Ndio huyo.
Tuzingatie kulinda mazingira yetu ili yakiwa ni makao yetu tulioumbwa, aliyoumba Mungu kwetu, tuweze kuyalinda vizuri na kuyatunza. Hiyo ndio mada, mambo ambayo tunaenda kuombea kule Subukia. Safari hizi zinaanzia hapa na jinsi mnavyoona tuko na wahiji kutoka majimbo matatu. Kuna wale wametoka Bungoma Diocese, kuna wale wametoka jimbo kuu la Kisumu na hapa jimbo Katoliki la Kakamega. Mwaka huu kanda hii ya Kisumu au Metropolitan ya Kisumu ambayo iko na majimbo nane ndio wataongoza sherehe za sala kule Subukia. Kwa hivyo tunataka tuanze, kwa sababu ni Kristo anayetuongoza katika safari, tutaweza kuwa na msalaba mbele, na ningependa kuhand over msalaba kwa wale ambao wanahiji.
Kuanzia hapa tutapita Tindinyo, alafu Kapsabet, alafu Lessos, Timboroa, Total, Rongai, Nakuru mjini, Kabazi na baadaye kuingia Subukia, na ni mwendo wa kilomita 256. Itachukua siku 9 kuanzia hapa kufika Subukia, na wako wahiji 126, 126. Madhumuni ni kwa vile tumesikia katika mazungumzo ya pastoral coordinator, ni kujitoa kusali kwa ajili ya amani, kusali kwa ajili ya taifa letu la Kenya, na pia kuhamasisha watu kutunza mazingira yetu yawe ya kutusaidia kwa siku za usoni. Jina langu ni Father Patrick Murunga Aba, ambaye ni Pilgrims Chaplain wa jimbo la Kakamega. Na
Meli ya Bwana Yesu inasonga, meli ya Bwana Yesu. Yesu ni fimbo, tembelea, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo.
Sifu. Amina. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia wafuasi wako waondoke.
Inasonga meli ya Bwana Yesu, inasonga meli Kakamega, inasonga mbele.
Ndio huyo.